Hali mpaka hali nyingine, kwa utamu wake akawa anafuatwa, anasikilizwa, anatiiwa, anaharibu. Hii ndo hali ya ulimi. Sasa nini hasa tunataka tujifundishe kutokamana na maneno haya? Tunataka kujifundisha kitu kimoja, na kitu chenyewe kinawalenga wanawake wa Kiislamu, kinamlenga mwanamke wa Kiislamu ambaye asbahat farisatan, leo amekuwa ndo lengo, ni shabaha, anasakwa. Mwanamke wa Kiislamu ambaye leo amechafuliwa hadhi yake, mwanamke wa Kiislamu ambaye leo ameharibiwa maisha yake, mwanamke wa Kiislamu ambaye leo hana mustakbali kuhusu dini yake wala dunia yake, kahadaika na maneno ambayo yanatolewa na ndimi zilizokuwa zina utamu kama wa asali. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akikataza kitu, kile kitu kina madhara makubwa, na ukisikia kitu kimekatazwa kwa neno musikurubie, jua hasira zake Mwenyezi Mungu zitakuwa kubwa sana iwapo kitu kile utakifanya wewe. Lamma arada an yanha sayyidana Adam alayhi salam an akli min ash-shajara, madha qala laha? Angalia, hii ndio ilikuwa uslubu nahyi aloitumia Mwenyezi Mungu kumkataza Mtume Adam wakati alipomtaka Mwenyezi Mungu Adam asile matunda, akumwambia moja kwa moja, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taakula min hadhihi ash-shajara. Hajasema wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Hakupeleka moja kwa moja kwamba kaa na mkeo peponi, lakini msile matunda ya mti, msile, kuleni kila kitu, wakula minha raghadan haithu shi'tuma, chochote mnachokiona katika pepo hiyo ni halali yenu, ila mti huu hapa. Sio kula tu, kuukurubia msikurubie katika mipaka ya huu mti hapa. Wala taqraba, wala msiukurubie hadhihi shajarata, mti huu, kwani kuukurubia tu fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa miongoni mwa madhalim. Lakini Adam pamoja na mama yetu Hawa, fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi, shaitani akawatelezesha wakafanya makosa makubwa ya kukaribia mti na kula matunda yake na kumuasi Mwenyezi Mungu kutokana na amri yake. Sasa tuzichunguze amri ambazo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katuambia wala taqrabu, wala taqrabu, musikurubie, musikurubie. Anasema nini kuhusu neno wala taqrabu, na ni wapi tulipoambiwa kuhusu haramu kwamba tusiukurubie? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kama alivyoambiwa Adam usikurubie huu mti, na wanadamu wanaambiwa Waislamu musikurubie zina, musikaribie kitendo hiki cha zina. Mtu alofilisika kifikra anaweza kuhoji, Mungu ametukataza tusikurubie, sio tusizini. Anaweza sema mwingine. Sasa Adam aliambiwa asikurubie mti, sio kuambiwa usile. Unapoambiwa kitu usikaribie, mtu kakwambia e bwana, nyumba yangu ione paa, alafu wewe uingie, hasa unaambia tu nione paa, unamwambia vipi? Ukikaribia mule ndani atakufanya nini? Bwana, hapa usikaribie. Maana yake kukaribia pale usikaribie, achilia mbali kufika katika sehemu ile. Ndiyo maana yake jambo linapokuwa lina tashdid, maana yake unahimizwa ukaribu wa pale usifike, achilia mbali kulifanya lile jambo.
Ndivyo tulivyoambiwa nini? Wala taqrabu zina innahu kana faishatan wa saa sabila, msikaribie zina kwa sababu ni uchafu na ni njia mbaya. Na Ahmad Shauqi katueleza ashkalu lmuqaraba, aina za mtu kukaribia. Huwa mtu anakaribia vipi? Akasema zipo wasailu lmuqaraba, zipo njia za kulikaribia hili jambo. Nadharatun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqa. Hizi ndio wasailu almuqaraba. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu kakataza tusikurubie zina, ina maana tuziangalie zile wasailu almuqaraba, tuziangalie zile njia zinazomfanya mtu akakaribia ni zipi, tusizifuate zile kwanza, sio kile kitendo hata cha kujamiiana, la, zile njia zenye kukufikisha katika kitendo kile ndizo zilizoharamishwa. Akazitaja nadharatun, ni kutizama mwanzo, ibtisamatun, alafu kucheka na kutabasam baada ya kutizama, fasalamun, na maamkizi pia kwa ajili ya nia ile, fakalamu, kisha mazungumzo, famauidun, kisha maagano, faliqaun, kisha kukutana mkawa pamoja yeye na wewe. Hizi zote ni wasailul muqaraba. Kwa hiyo an-nadhratu almasmumatu haramu, kumtizama mwanamke kwa kumtamani ni haramu. Almusafahatu haramun, kumpa mwanamke mkono, kumkamata ajnabi ni haramu. Alkhulwatu au khalwatu haramun, kukaa wewe na mwanamke chemba mahala peke yenu ni haramu. Hizi zote ni wasailu almuqaraba. Sasa leo nataka kuja kuitaja moja katika wasailu almuqaraba, communication kati ya mwanamme na mwanamke kwa kutumia hatif jawala, kwa kutumia mobile, kwa kutumia simu. Leo ndo kitu kikubwa kilichokuwepo katika miji yetu. Hii vile vile ni moja katika wasailul muqaraba, ni moja katika njia za kukaribia zina. Na sisi tunaona ulimwengu sasa hivi ujawa mtu kama huna simu ya mkononi, mwanamke hajaukamilisha uke wake au wanawake wake au ujanajike wake, unuthataha haukukamilika kama naye hazunguki na simu mkononi. Na wewe na mimi tunawanunulia wake zetu, tunawanunulia binti zetu simu. Mtoto miaka 18, 19 ana simu yake, ndani ya simu ana listi kamili ya wanaume takriban wa Unguja nzima, ana communicate nao. Maladhi yutawaqa, kunatarajiwa nini pale ndani? Simu ile anatumia nini? Yeye business woman, yeye anaifanyia kazi gani? Ana kazi yoyote? Labda ni mwanafunzi wa skuli, unamnunulia simu, anakwenda nayo skuli kule, anatafuta shoga zake walikuwa na nambari ya simu, wala simu hivyo, anatafuta boyfriend ambao watakuwa nao wana simu, basi wanaweka ilaka relationship kati yao. Anakuwa nyumbani, anampigia simu na yeye anapokea, na yeye anambadilishia, na siku nyingine anamletea message, na message zote zilizokuwa mule ndani lazima zitakuwa wasailu gharabia, romantic message, zitakuwa ni message za gharam, mapenzi na utovu wa adabu. Sasa leo tunataka kuwakumbusha dada zetu wa Kiislamu na ndugu zetu kuhusu hatari ya simu za mikononi. Mnajua kwamba zipo ndoa nyingine zimeharibika, zikavunjika, zikasambaratika kwa sababu ya simu za mikononi. Mwanamke labda kapigiwa simu mke wako, kapigiwa simu mwanadamu, ameipokea simu ile, mwanamume labda anazungumza, mume ikamchukua ghira na wivu, akataka kujua, au katika ghaibuba kaona message katika kioo cha simu ya mke wake mtu inamwambia tuonane katika fulani sehemu fulani saa fulani wakati fulani, ikambidi mwanamume achunguze nani huyu anaye. Alhasil, simu zimevuruga ndoa, simu zikasababisha watu kukosa mustakbal, simu zikaharibu mustakbal wa ndoa za watu zilizokuwa zimesimama kwa miguu ya adala.
na khuluqu na qiyamu na muthulu lislamia. Sasa tumeambiwa tukae mbali na muqaraba, tusikurubie zina. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jambo hili alizungumza katika hadithi akasema, la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa kana ash-shaytanu thalithahuma. Hii hadithi ya Mtume ina describe, inaeleza, inadhihirisha vipi moja katika njia za kukaribia tendo la zina. Akae mwanamke na mwanamume katika sehemu faragha, chemba wamekaa wanadiscuss. Bwana Mtume anasema hawakai katika sehemu ile isipokuwa shetani baina ya wawili wale anakuja na kuwa watatu, na mahala popote atakapokuwepo shaitani hapo hapako salama. Lazima kutatokea karitha, lazima kutatokea tragedy, zitatokea maafa. Kwa hiyo shetani kuwepo kwa watu wawili kunaleta matatizo makubwa. Kisha tukaambiwa tena, la takhlu bilmar'ati wa in kunta tuhaffizuha alquran alkarim, usikae chemba na mwanamke hata kama unamhifadhisha Quran alkarim. Saidina Umar ibn Abdul Aziz, hata kama unamsomesha anakwambia usikae chemba, na ukamvuta kwambia njoo wewe mwanafunzi wewe kidogo, na unaona unafahamu, unataka kufundishwa peke yako, wengine ukawacha huko, ukamwingiza sehemu mko wewe na mwanafunzi wako tu. Kama unafanya hivyo, acha, msomeshe mbele ya wenzake wote, watu wako kitu kimoja, wako pamoja, kusiwe na chemba, kusiwe na khalwa bainakuma. Ilikauliza swali, walau kanat almar'atu, japokuwa mwanamke yule mu'minatan qanitatan taqiyatan salihatan, hata kama mwanamke unayekaa naye pembeni ni mwema, usikae naye chemba. Ingekuwa mwanamke yule tunamjua mtaani, mwanamke hana haya, hana adabu, labda anataka yeye wanaume, ukahisi kwamba huyu huwezi kukaa naye chemba kwa kuwa atakwambia maneno. Je, kama ni msalihina, mwanamke mwema, mwanamke kajifunga vizuri, mwanamke kadha, huyu pia kukasemwa wa in kanat almar'atu Maryam ummul Masih, hata kama mwanamke huyo unayekaa naye chemba pamoja ni Maryam mama yake Sayyidina Isa alayhi salam. Je, kuna zaidi ya Maryam Ummul Masih? Maryam ni almar'atu alwahida allati dhukirat fi alquran alkarim. Fungua Quran kuanzia ukurasa wa mwanzo mpaka wa mwisho, hulikuti jina la mwanamke yoyote, utalikuta jina la mama Maryam peke yake, kwa heshima alopewa. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Wa Maryam ibnata Imran. Mwenyezi Mungu alipopiga mifano kuhusu wanawake alizungumzia wake hawa, mmoja akamtaja kwa kinaya, daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa wanawake walioamini, imraata Firaun, mke wa Firaun, Sayyida Asiya, mke wake Firaun, Asiya bintu Muzahim. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imraata Firaun, na akapiga mfano Mwenyezi Mungu kwa walioamini mke wa Firaun. Allah anasema idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha wa Maryama Na Maryam akatajwa pamoja na, lakini kule hakusema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut, kataja mke wa Nuh na mke wa Lut, hata walioamini akasema imra'ata Firaun, hakusema wa dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu Asiya, hajamtaja wala kule hakuwataja kwa majina, akasema lilladhina amanu imra'ata Firaun, mke wa Firaun, wa Maryam ibnata Imran, na Maryam binti Imran, akamtaja kwa jina hasa. Kwa hiyo anapata sharaf katika Qur'an kwamba almar'atu alwahidatu allati dhakaraha alqur'anu alkarim, mwanamke pekee. Leo mwanamke huyu pia unaambiwa kama uko naye wewe na yeye tu katika sehemu faragha, basi usikae naye faragha. Si huyo kaheshimiwa sana, kapewa cheo kikubwa. Na Mtume anasema kamula min arrijali kathirun walam yakmul min an-nisa'i siwa arba'a, Asiya wa Maryam wa Khadija wa Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyo katika wanawake waliokamilika unaambiwa usikae naye faraghani. Itakuwa wanawake wa leo wa karne hii ya 21 ukaseme huyu mwema, huyu kavaa ushungi vizuri, huyu kavaa tahajjab katahajjab vizuri, huyu kavaa burquun, huyu ni mutaallima, huyu ni muallima, huyu ni mudarrisa, huyu ni ukhti fulan binta fulana, huyu ni la. Hawa wote ni wale wale waliozungumza katika hadithi ya Mtume kwamba la takhluwanna bimraa, usiwe chemba ukae nao faraghani wanawake, kwa kuchelea mitihani kama hiyo. Sasa tulipoikaidi amri hii, mitihani imetokezea. Sasa wasilatun min wasaili almuqaraba, vile vile ni telefoni jawala, mtu kuwa na simu yake, yeye kazi yake kutafuta tu wanawake, halo, na message za romantic message anapeleka rasail gharabia. Nataka kusimulia kisa maarufu kilichotoka katika moja katika nchi za Kiislamu ili kukuweka wazi kwamba akibatu rasail na telefonat na vitu kama hivi, nini mwisho wake? Wewe nunua kumnunulia binti yako simu, unataka afanye nini? Mwanamke mmoja wa Kiislamu alikuwa anasoma katika chuo kikuu katika Kulliyatul Adab, wanamtaja kwa wema kwamba kanat mutaaddiba dhatu khuluqin islamiyya wa qiyamil ulya, alikuwa mwanamke bora katika college, mwanamke ambaye tabia zake ni tabia za Kiislamu, mwanamke ambaye alikuwa ni mtu wa kupigiwa mfano kwa tabia alizokuwa nazo, sababu tabia ndo mtu. Anasema laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi, uzuri sio wa nguo, uzuri ni wa adabu na elimu. Laisa aljamalu bimizarin fa'lam wa in rudita burdan inna aljamala ma'adinun wa manaqibun awratna hamdan. Anakuambia uzuri bwana ni tabia na akhlaq. Sasa mwanamke huyu kana tudrab biha almathal, watu wanapigia mfano bwana fulani binti fulani, tabia zake alizokuwa nazo, mwanamke mu'tadila. Sasa anasoma kwa jiddi na jitihada, ukiangalia tabia zake excellent, ukiangalia bidii yake ni kubwa, ukiangalia alivyokuwa katika masomo yake, kanat mutafawiqatan ala zamilatiha, ilikuwa ni mwanamke kupigiwa mfano, mtoto wa kike mzuri katika kila upande. Anasema wadhata yaumin, mwenyewe aliandika kisa hiki. Hiki sio nasijul khiyal, sio nasijul khayal kwamba ni kitu kimetungwa tu kuwashtua watu, la, ni hadithun waqi, kisa waqiiya, ni kisa ambacho kimetoka na mashekhe wakakipokea na wakawa wanakipeleka kutoa indhari kwa umma wa Kiislamu. Mwanamke mwenyewe alofanya kisa hiki ndo alikitoa kwa watu na dada zake wengine wa Kiislamu wapate kuona ibra kwa yalomkuta. Anasema dhata yaum, siku moja, lamma kuntu kharijatan, nilipokuwa nje, fi bawabati aljami, nje ya mlango wa geti la university nilokuwa nikisoma, Anasema raaitu amami shaban wasiman, nikampata kijana mzuri wasima na handsome boy amesimama pale ananitizama. Anasema yandhuru ilayya wa kaannahu yaarifuni, ananitizama kwa maangalizi ambayo utadhani ananijua. Na hivi ndivyo walivyo wanaume walaghai. Akimwona mwanamke anaambia ujambo, habari za siku ile tulipoonana, mimi nakujua wewe. Anatafuta tu wasila za kumtia katika makucha yake, baadaye amtumie kisha mkika out katika ua. Hizi ndo hila zao. Ndo hadithi yetu ya mwanzo ilikuwa laqad khalaqtu khalqan alsinatuhum ahla min alasali qulubuhum amarru min as-sabr. Kam min rajulin yalqaka inaqa wa yuqsimu laka billah annahu la yutiqu laka firaqa malakun karimun fi madhharihi shaytanun rajimun fi makhfarihi idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakrin wa qalbi Abi Lahab. Anasema mshairi, ni wanaume wangapi, ni watu wangapi? Kam min rajulin yalqaka inaqa, ni wangapi wangapi ambao ukikutana naye anakupiga makamama, Kiswahili chetu, yani kukuhug, kukuchukua akakuweka kifuani kwake, anakukumbatia. Watu wangapi anakukuta kwa njia hiyo? Ah, fulan fulan, wewe ndo rajulun mithali, anakuweka kifuani kwake. Kam min rajul, wangapi? Yalqaka inaqan wa yuqsimu laka billah, huku anakuapia wallahi la nutiqu laka firaqan, hatuwezi kukukosa wewe, wewe ni mtu muhimu sana katika jamii, wewe ni kadha. Anakuambia maneno hayo, kumbe katika moyo wake ni tofauti kabisa na yale anayoyasema. Yalqaka inaqa yuqsimu laka billah annahu la yutiqu laka firaqan malakun karimun fi madhharihi, ni kama malaika appearance yake anavyokuja na uso wa bashasha, anakuja ana smile, anakuja na maneno mazuri. Malakun karimun fi madhhari, kaja kama malaika, utafikiri huyu ni malaika Mungu kamtuma vile alivyo, kwa njia nzuri alivyokufuata. Lakini shaitanun rajimun fi makhbari, yuko ndani ni shetani muovu yule ibilisi alioambiwa msujudie Adam akakataa, huko ndani na maneno yake. Idha laqiyaka, anapokutana nawe, laqiyaka biwajhi Abi Bakrin, hukutana nawe na uso kama uso wa Sayyidina Abi Bakr Siddiq, lakini qalbuhu qalbu Abi Lahab, uso wake na moyo wake ni moyo wa Abu Lahab. Hii ni picha ya mtu anaitwa Dhul Wajhaini, double face wanaoita kwa Kiingereza. Mtu ana sura mbili, sura moja anaificha ndani, hii ya juu ndo anaidhihirisha. Anasema raaitu shaban waqifa amama bawabati aljami' yanzuru ilayya wa kaannahu ya'rifuni. Huyu binti anasimulia, anasema utadhani ananijua kwa njia alikuwa ananitizama. Nilipofika tu alqa salama alayka, kanisalimia. Ndio ile nazratun fabtisamatun fasalamun, unafuata ile reli ambayo treni inafuata juu yake mpaka inafika. Akanisalimia, wabadaa yukallimuni, akaanza kunizungumzisha bikalimatin tayibatin wa jamila, kwa maneno mazuri na maneno tamu. Anasema laqad araftuki mundu zaman, mimi nilikujua zamani wewe. Wasami'tu min akhbariki alkarimati, nikasikia habari zako njema, khuluq, qiyam, tabia zako, tafawuq yako katika durus, nimesikia habari zako na nilikuwa ninakutafuta kwa siku nyingi sana. Ni mwanamume anamwambia mwanamke. Mwanamke yule kwa kuwa alilelewa katika mazingira ya Kiislamu, anasema falam ulqi laha balan, falam ulqi lahu balan, yani lam altafit ilayhi, ika ignore yote yale, yakawa kama anapiga gitaa kwa mbuzi kama wanavyosema, hamna manake hayaingii katika masikio yangu. Ananiambia mambo ya mimi nikaona ni mkosefu wa adabu tu. Maneno yake yote alikuwa anayazungumza hayakupata manake njia ya kufika katika moyo wangu. Anasema fawasaltu sairi, nikaendelea kwenda.
Ameendelea kwenda mtoto wa kike, anasema mpaka nikafika kwetu nyumbani. Siku ya pili niko chuoni ninatoka, faidha bishabi nafsi, nikamkuta tena kijana yule kaja kwa mara ya pili. Na namna ya watu hawa hawakati tamaa, wanakuambia bwana, usikate tamaa kama bado unaishi roho imo. Sasa haya yote anayozungumza kwa maovu, usikate tamaa kwa maovu, siku moja atakukubali tu. Kama leo hakakukataa, endelea tena na tena, siku ya pili ongeza tena maneno mazuri mengine. Anatafannan mtu anakwenda kumuuliza mwenzake, hebu nifundishe kutongoza wanawake, niseme vipi? Na yule Jabbar Ali anamfundisha, bwana, mwambie we mzuri, umependeza, mwambie we ndo Queen of Zanzibar, mwambie maneno kama haya. Na maskini wanawake ikishaambiwa we ndo Queen of Zanzibar, tayari anakimbilia, anambia Queen of Zanzibar, anakwenda anaingia katika makucha ya mbwa mwitu wa kibinadamu. Sasa kitu ambacho nataka kusema ni risala ilaihin, ni barua special tunaitoa tunawapelekea kwamba la takhdai, la takhdain, usifadaike, usihadaike mwanamke wewe na maneno mazuri na maneno matamu. Lazima uwe na mizania, lazima uwe na budget, lazima uwe na akili ya kufikiria kwamba kama mwanamume anakupenda hasa, basi kitu cha kwanza utakapokuwa umezungumza naye labda, basi stage yake ya kwanza itakuwa kuja kubisha hodi nyumbani kwenu kwamba uridu yadaha, mimi nataka kumuoa huyu. Sio kukuletea message ya romantic message au kukupigia simu usiku au kukuambia we ni Queen of Zanzibar au kukuambia we ni nani. Haya yote ni mambo mengine ambayo ndani yake kuna ubaya na mwisho wake kuna dhalal, hakuna hidayah. Akaendelea siku ya pili akatafuta arwaul kalimat wa atyabuha, anamiminia mwanamke yule, mwendo wako kadha, we unakwenda kama model, we unakwenda kama paka catwalk, yani sifa zile zote ambazo vijana wanatumia kwa ajili ya kuwakamata wanawake. Wanawake wenyewe maskini za Mungu anahadaika, kumbe wanadanganywa, wanadanganywa. Naam, akawa ni mwenye kummiminia sifa tele. Anasema falam ulqi lahu balan, sijashughulika tena. Anasema wa fi yaumin thalith, siku ya tatu, kana yatba'uni warai, alikuwa ananifuata fuata mwanamume huyu, mimi nikitoka shule ananifuata fuata. Anasema fakuntu, nikawa mimi asra'u, nakwenda haraka haraka nyumbani kwangu, hata taatharat qadamaya, mpaka miguu yangu ikawa imeathirika kwa kule kumkimbia na maneno yake yale, ndo yale yale tu, uridu an takuni zawjatan wahidatan li fi dunya, wewe ndo mke wangu wa pekee, utakuwa mke wangu wa pekee duniani. Mambo mengi anasema alipofika nyumbani kwetu, anasema akaangusha kikaratasi kidogo, kikawa ndani yake kuna message. Angusha kikadondosha qit'atan min alwaraka. Anasema baada ya kukidondosha kile, fataraddadtu ala ilqatiha, taraddadtu ala iltiqatiha, nikawa ninauliza nafsi yangu nikiokote au nisikiokote, nichukue nitizame ndani mkaandika nini au sitizame, kana negotiate nifanye au nisifanye. Anasema wa akhiran iltaqattuha, mwisho nikakiokota nikakisoma. Ndipo kisoma nikaona yuqaddimu ilayya a'dharahu, ananipa manake a'dhar, anaomba msamaha, siku nyingi nimekuambia maneno haya na wewe ulionesha kwamba huna haja nayo, kwa hiyo mi sio mtu mbaya, mi mtu mzuri na nia yangu sio mbaya, nia yangu nzuri tu. Wewe nataka uwe mke wangu wa pekee, wewe ndo almar'atu, wewe ndo ahlamu hayati, wewe ndo dream zangu zote, wewe ndo kila kitu changu. Manake anaomba msamaha, utafikiri mkweli. Yule mwanamke anasema famazzaqtuha, nikakikata nikakichana kikaratasi kile nikatupa katika salatul muhmilat. Anasema nilipoingia nyumbani kwetu, anaishi mwanamke na aila na familia yake. Wa idha bijarasi alhatif yaduq, nasema baada muda mchache tu simu ikaanza kupiga, kengele ya simu ikalia. Akipokea simu anasema huwa shabu nafsu, ndio huyo huyo kijana ananipigia simu.
Ananieleza. Basi mimi neno langu nikamweleza, in lam tataadab, kama hukujifundisha adabu wewe, fasaufa ukhbiru ailati. Katika kisa anaeleza kama hukutia adabu nitapeleka habari hizi kwa wazazi wangu, kwa sababu katika nchi za wenzetu zile hishma na sheria, baadhi ya sheria za Kiislamu wengine wanafuata, na ni kituko kikubwa kama mtu atakuwa amekamatwa kwa majarima ya zina, wengine wanaweza kufikia kuchinjwa na kukatwa na hivi na hivi. Yani baqiyatul baqiya katika sheria za Qur'an zinatumika. Kisa hiki kimetokea katika nchi ambazo zinatumia ni nchi za Kiislamu. Kwa hiyo in lam tataadab fasawfa ukhbiru ailati, nitawapa habari wazazi wangu, utakamatwa, utapelekwa katika vyombo vinavyohusika. Kakata simu. Siku ya pili kapigwa tena simu, anasema shay'an fa shay'an, ikawa kila siku ana communicate communication, akipokea simu ndo yeye tu na maneno yake ndio yale yale. Mwisho akamwambia, sikiliza, nihurumie mimi, wazazi wangu wote walikufa, ana yatimu, nimebaki mimi peke yangu, sina mtu mwingine. Wa ana lastu rajulan sayyi'an, mimi si mtu mwovu. Ana uridu zawaja biki, mimi nataka kukuoa wewe uwe mke wangu wa pekee. Wasaabni laka qasran, nitakujengea jumba kubwa, kasri, villa unalotaka, tena villa mafrusha, kila kitu utapata kule ndani. Nikubalie, nihurumie. Mwanamke huyu anasema wa akhiran raqa qalbi, mwisho wa yote moyo wangu ukaanza kurudi nyuma. Alafu nieleza sifa zake, ni mtu wa pekee, ni mtu wazazi wake wamekufa wote, sio mtu mbaya. Mie nitakujengea nyumba, mie nitakununulia gari, wewe ndio utakuwa. Yani maneno yote yale anasema yakaingia katika moyo wangu, faraka lahu qalbi, moyo wangu kaanza sasa kumhurumia. Usali unasema kiinolewacho upata, japo ubao ukiunoa kama kisu, ukimchinja mtu hivi utamkata, atatoka damu. Yani kitu chochote ambacho kitaanza kutiwa tiwa makali na hivi na hivi, kitaanza kupata, kitachinja, kitachinja. Sasa maamururi zaman, kalbu yule aliokuwa hakati tamaa akaanza sasa kuona nuru inakuja, kama sio dhalamu, anaanza kufanikiwa kidogo kidogo, akafanikiwa. Anasema faraka qalbi lahu, nikaanza sasa kila kumsikitikia, ikawa sasa bala ilikuwa nikichukia kunipigia simu, fakuntu antaziru alhatifa minhu, nikawa sasa nakaa naisubiri kwa hamu ile simu igonge kengele nipokee. Sasa anatafuta yeye atapigiwa saa ngapi simu. Anasema fakuntu abhathu, nikawa ninamtafuta hasa. Sasa imekuwa communication. Anasema silali mimi kama sijasikia sauti yake, sifanyi kitu kwa kuchanganya kabisa kama sijamuona. Ndio mwanzo huo, kama sio mwisho. Anasema siku zikapita sikumuona kwa muda. Anasema nikahuzunika sana. Laqad ghaba alhabibu anil mahbub. Sasa siku nilipokuwa nimemuona nje ya mlango wake, yeye hasomi lakini anakuja kunitafuta. Anasema fatirtu farahan, nikaruka kwa furaha kwamba laqad aada ilayya alhabib, ndege wangu amerudi, amerudi mpenzi wangu. Wa liqa'un khalil shifaa'un ghalil, na unapomuona habibu ni kupoa kwa maradhi. Akanichukua, fakuntu atajawalu ma'ahu fi sayaratihi, ikawa ananichukua ananitoa out, ananipeleka huku na gari yake, anakinirudisha huku, ikawa ni mapenzi sasa moto moto, mapenzi yale. Simu hizo na chemba cha mtu kupata faragha, kukaa yeye na mwanamme tu. Anasema siku miongoni mwa siku akanichukua akanipeleka katika jumba moja. Nikamuuliza, unafanya nini? Tunakwenda wapi? Akaambia, usiwe na wasiwasi, mimi si mtu mbaya. Anta zaujati, anti zaujati, we mke wangu, na mimi sina ubaya wowote na wewe.
Kwa hiyo nitakachokifanya mimi hakiwi kibaya kwako. Wakaingia katika nyumba ambayo alikuwa anaishi peke yake bwana huyu. Alipoingia ndani ya nyumba ile akafunga milango yote, anasema fatammatil khalwatu bainana, tukawa mimi na yeye sasa, Mungu tu ndo watatu wetu. Kapiga piga piga mstari chini ya kilima atakachokisema. Anasema siku hiyo tulioonana pamoja tukawa chemba mimi na yeye, fafaqadtu a'azza ma amlik, bihadhihi alibara, anasema fafaqadtu a'azza ma amlik, nikakikosa au kikanipotea kitu bora ninachokimiliki katika maisha yangu. Kitu bora mwanamke anachokimiliki ni ule ubikra wake anapokuwa ni mwanamke mwari, ile ni a'azzu ma tamliku almar'a. Mwanamke anapokuwa sio bikra siku ya ndoa yake, anakuwa mwanamke ambaye manake anajihisi kakosa, manake a'azzu ma tamlikuhu almar'a. Naam. Lakini inapofika sherehe akaonekana kwamba ni mwanamke amejitunza mpaka fika, basi hata wazazi wake wengine huwa unawasahau kwa siku ile. Utamwona babu mzima, mtu mzima, lakini anacheza kwa kuwa kapata habari eti kwamba mtoto wake kaonekana kwamba yuko mzima kutokea mwanzo, yani maisha yake yote yamejitunza, anafurahi. Lakini je, akionekana kwamba ni mjane wakati hakuwa mjane, katuporomoa nyuso zetu, fulana binti fulani katuharibu. Sasa mwanamke anatakikana ajitunze mpaka akifika awe mtu wa mwanzo ni mume wake. Lakini leo mwanamke anakuja kuolewa, huko nyuma kabla ya ndoa alikuwa na wanaume zaidi ya 100, wewe unakuwa wa 101 kama una habari. Mwanamke anakosa a'azzu ma tamlik, anasema fa fi tilka al-laila fa fi dhalika al-yawm faqadtu a'azza ma amliku, nikakikosa kitu bora na kitu ghali ambacho mimi ninakimiliki. Ina maana tammat bainahuma jarimatu zina, ukatokea mumarasatu zina, wakaanza kufanya kitendo kiovu. Baada ya kukifanya kitendo kile, anasema fabakitu fabakaitu, nikalia machozi, nikamwambia madha faalt, unafanya nini? Akanambia wewe usio na wasiwasi, anti zaujati, wewe mke wangu tu bwana. Kwa hiyo naambia vipi mke wangu, hakukuwa na ndoa yoyote kati yangu mimi na wewe? Anambia mimi nishakuahidi nitakuoa, sasa wasiwasi wako nini? Na hivi ndivyo wanavyodanganya wanawake, wanatufanya tu bwana, haya mambo si mimi ndo nitakaye kuoa. Baada ya muda mchache akishamfanyia vituko vile, anamwacha, anatafuta na mwingine, na huyu naye anamwambia kama alimwambia yule, wewe bwana, mimi nitakuoa, usiwe na wasiwasi. Na anafanya ufisadi hasa katika ulimwengu. Basi anasema binti huyu, nikarudi, hakuna mtu anajua habari hizi, ni mimi na yeye tu. Mfanya kitendo kile kichafu ambacho kinaitikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila ya uoga kabisa kabisa. Laitani angelikuwa kama yule mtu ambaye Mtume anaeleza, anasema waliingia watu watatu katika pango lile, mlango ukafungika, wakaambizana lan takhruju illa ba'da an tad'u Allah ta'ala bisalihi a'malikum, muombeni Mungu kwa amali zenu njema ndio mtapata fursa ya kutoka hapa. Mmoja akisema ya Rabbi, kanat indi ibnatu ammi, alikuwepo binti ammi ahabba an-nasi ilai, nikimpenda sana kuliko yoyote. Basi nilipata siku moja fursa ya kuwa naye mimi na yeye tu. Aliniomba pesa, kanambia nipe pesa nikidhi haja zangu. Nikamwambia sikupi pesa mpaka na wewe utakaponiridhia nayo yataka. Akaridhia, tukawa pamoja. Ya Rab, nikaingia sasa, niko tayari kukifanya kitendo kichafu, nimefunga milango yote. Akanikumbusha, akaniambia ya ibna ammi ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqihi, Muogope Mungu, usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Usifanye kitendo hiki. Ya Rab, nilipotajiwa wewe tu nikaondoka, nikavaa nguo zangu, nikamwambia basi namuogopa Mungu na pesa nilizokupa kwa ajili ya kufanya kitendo hiki na kuachia ni sadaka kutoka kwangu. Akanyanyuka akaondoka zake. Lakini katika wawili hawa hawakuogopa, wakakifanya kitendo hiki kabla ya ndoa na matunda yake yakawa mabaya. Ndugu Waislamu, hii ni risala ila kulli fatatin muslima, kwa kila dada wa Kiislamu ambaye atanisikia min fawqi hadha almakan, ajue kwamba kuadaiwa na wanaume na maneno matamu matamu sio dalili ya kupendwa. Kupendwa ni kuchukuliwa mtu kutoka nyumbani kwao kwenda kwa mumewe kwa njia ya sheria. Haya ndio mapenzi ya kweli. True love haiwi katika barua, mtu akapeleka love letter aka explain how much I love you, akamwambia I have two eyes to see you, I have two lips to kiss you and two hands to hug you, but one heart to love you. Ha? So take care, don't hurt me. Haya ni maneno mabaya ambayo sio ya kweli. Ahla min al-asal qulubuhum amaru min as-sabr, maneno matamu kuliko asali, kwamba macho yangu ni mawili ya kukuona wewe tu. Ina maana haya macho umepewa kuona wanawake tu, wewe kazi yako kutizama wanawake tu. Haya macho ni neema ya Mwenyezi Mungu, ndio uitumie hivyo. Na mikono miwili ya kukukumbatia wewe tu, hii mikono ndio kazi yake hiyo, na siku hiyo ndio ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nimepewa moyo wa kukupenda wewe tu. La imla qalbak bihubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wenye kuamini mapenzi yao makubwa wanampenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa nini una communication wewe na wanaume? Kwa nini barua za mapenzi? Kwa nini love letter? Kwa nini kadi za mapenzi? Ikifika Valentine Day wewe ndo wa mwanzo. Muislamu wapi wa wapi na Valentine? Ikifika manake hafalati miladia hizi za kuzua vitu ambavyo Uislamu hauvitambui kabisa, lakini unadamirisha tu umoja na ukweli na uzima wa mila hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiran, mwisho anamaliza anasema faghaba anni ayaman, baada ya kufanya kitendo kile nikawa simuoni tena, haonekani tena. Kile ilichokuwa nakitaka kisha kipata tena, kisha mtumia, kisha fanya anavyotaka. Kuna zaidi ya hilo. Laitani ingekuwa kalifanya tu analolitaka mambo yakaishia pale, lakini kafanya vitu ambavyo mbwa na nguruwe na wanyama wengine hawafanyi vitu kama hivyo. Kafir, mulhid, mushrik ambaye ni mtu pagani, hana dini, hafanyi vitu kama vile. Lakini Waislamu wanaojiita kwamba ni Waislamu, na hakika sio Uislamu huu, ni muslim mutamaslimun, ni Islam bishahadati miladi bas, ni Uislamu kwa birth certificate tu, kwa kuwa jina lake ndani ya birth certificate la Kiislamu ndio Uislamu wenyewe. Nikawa simuoni. Siku miongoni mwa siku, binti anasema faranna jarasul hatif, simu akanipigia, anaambia bwana, njoo mahali fulani, kuna ahamu shay'in uridu an ubayinaha lak, kuna kitu muhimu sana nataka uje nikueleze. Anasema naam. Faaraftu annahu yuridu an yuhayyia lana umura zawaj, nikajua tayari mambo ya ndoa yashatimia tena. Sasa anakwenda akanieleze vipi ndoa, vipi harusi yetu, tufanye mikakati gani. Furaha ikamjia kwa kuwa anaitwa, na hana shaka kwamba anaitwa akapange mambo ya marasimu zawaji. Lakini jawabu alilolipata kule ilikuwa bilaks. Akifika anamwambia bwana, mundhu hadha alyawm wa mundhu hadhihi lahadha, kuanzia leo na kuanzia wakati huu wa sasa hivi, Imsahi fi dhakiratik fikrata zawaj, ifute kabisa katika akili yako fikra kwamba mimi nitakuoa. Futa kabisa, sahau habari hiyo, forget about that, sahau kabisa kwamba mimi nitakuwa mume wako. Du. Baada ya maneno mazuri yote yale na matamu yote na nilivyokuridhia kwa kila unachokitaka na ahadi ulizoniahidi na kutochoka kila siku tena na tena kunifuata kwetu na kunipigia na masimu na kueleza kiwango gani unanipenda, leo unaniambia niondoe katika fikra yangu kwamba fikra ya kuoana mimi na wewe ni baidul wusul in lam yakun mustahila. Anasema farafa'tu yadi wa safa'tu, machungu nilokuwa nayo. Anasema fanadhara ilayya binazratin hadda, akanitizama kwa macho makali. Anasema akinitizama vile, mimi nikageuka nikaondoka zangu. Kisha akaniita akanambia, hebu lahdha kidogo. Nikageuka. Anasema kana yahmilu sharitan baina asabi, akanionyesha keseti ameibeba katika baina ya vidole vyake, akanambia nenda, lakinani saudammiruki bihadha sharit, mimi nitakudamirisha, nitakudestroy, nitakuangamiza wewe kwa keseti hii. Akamwambia mwanamke yule, mwanamume anamwambia mwanamke, wewe nenda zako, lakini hii keseti uliokuwa nayo mimi nitakudamirisha kwa keseti hii. Kamuuliza mabalu shariti na nini? Akamwambia taali washhadi ma'i, kama unataka kuona njoo tukaone pamoja. Maladhi fi hadha sharit, kipi kilichokuwa ndani ya keseti? Anasema tukaondoka pamoja tukaenda nyumbani kwake. Fa akhadna nashhadu sharita sawiyan, tukaanza kuitizama keseti pamoja. Anasema nikitizama keseti nikaona picha ya yale mambo tuliyoyafanya mimi na yeye ya uzinifu, mimi na yeye ndani ya nyumba yake, kila lahzatin wa hamsatin, na kitendo chochote tulichokitenda kimewekwa wazi kabisa ndani ya keseti kama filamu wanavyoact. Nikauliza ilikuwaje? Kanaambia siku nilipokuja hapa kulikuwa kuna kamera zinatutizama kila mahali, nimeziweka maalum makhsus kwa sababu ya siku kama ile. Kwa hiyo keseti hii ni kumbukumbu ya kitendo tulichokifanya. Hii keseti hii nitakudamirisha nayo. Kama unataka kuepuka tadmiri yangu, alaiki an takuni tahta awamiri, lazima unisikilize kwa kila nitakachokisema. Kama utakaidi moja tu katika yale nitakayoyasema, basi mimi silaha yangu kubwa hii keseti. Anasema fatamannaitu almauta yaumaha, katamani kufa siku hiyo. Mwanadamu kifo ni adui yake mkubwa, lakini huja baadhi ya mambo ukahisi anatamani kufa, hawezi tena kusubiri, hasa akikumbuka aila yake na familia yake. Ni family kubwa, family labda ya wazee wa cha Mungu, family ambayo inamuogopa Mwenyezi Mungu. Leo asikie mzazi wake kwamba mwanangu, binti yangu ambaye alikuwa atataharaj kutoka katika kuliyatul adab, awe na shahada kubwa na huluka alizokuwa nazo ni hivi, leo anakuwa hivi, atasikiaje mzazi wangu? Anasema fakuntu asiratu yadi, nikawa kama mateka. Sasa kitendo alichokifanya zaidi ya hicho nini? Anasema kana yattasilu birijali, kawa anapigiana simu na wanaume kwa bwana, mie nina mali safi, nina kago nzuri, unasemaje? Anamuuza, anayekuja anampa, wa ya'khudhu thaman, yeye anachukua pesa. Anamchukua mwanamme anakwenda kufanya naye machafu, kisha akihitaji mwingine anampigia simu. Ikawa ni sila tatanaqalu min yadin ila ukhra, ikawa mwanamke anauzwa sasa, anatoka kutoka kwa mwanamme huyu, kesho kwa huyu, kesho kwa yule, hana kabisa hiari, yeye ndo amekuwa maneja wake. Wanaume wakawa wanamuona mwanamke na ile kesi ikawa anaipeleka kwa kila mahali. Ikipatikana mwanamume huyu akipata katika watu waovu, na yeye anapiga simu, e bwana, Yule mwanamke namtaka mie. Unamtaka pesa fulani tu, analeta pesa, anampigia simu yule, anamchukua. Mwingine naye keseti zikawa muntashira, zimeenea katika kila sehemu, kila mmoja naona. Anasema hatta waqaa sharit fi yadi ahadi abnai ammi, mpaka keseti ikaangukia katika mkono wa mmoja katika bani ammi zangu. Bani ammi wakaipata keseti ile. Hapo famfajarat alqumbula, bomu likalipuka. Aila yangu wakaanza kujua, wakasikia habari zile. Baba yangu akahama mji kwa aibu. Katika maradhi yake anasema baba yangu akawa anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, wallahi inni ghadibun alayki ila yaumi alqiyama. Baba anamwambia mtoto wake wa kike, Mungu ndo atakayenitosha mimi, na mimi nina hasira na wewe mpaka siku ya Kiyama. Baba anamwambia mtoto wa kike, anasema ikawa nikaingia katika umalaya, dahara, nachukuliwa na huyu, nikichukuliwa na yule, nikichukuliwa na huyu, mpaka siku miongoni mwa siku akaingia mwanamume huyu anayemuuza akiwa amelewa, anasema fa akhadhtu sikinan fata'antuhu, nikachukua kisu nikamchoma kisu, faqataltuhu, nikamuua. Alipomuua fakana masiri ya sijin, ikawa mwisho wake ni kwenda jela. Kachukuliwa mwanamke yule akafungwa jela, akapata tu habari kwamba familia yake bwana imehama pale, umekwenda katika mji mwingine, ametumikia kifungo jela mpaka alipomaliza, ndipo alipoandika hadithi hii akitahadharisha wale wanawake wenye kughurika, wakiambia you are a queen of Zanzibar, umevaa vizuri, unapendeza, macho yako ya gololi, shingo yako ya tiga. Wanawake kama hawa wanatakikana kuchukua ibra kutoka kwa mwanamke huyu ambaye aliponzwa na simu za uongo, aliponzwa na maneno matamu, aliponzwa na vijibarua na message zilizokuwepo katika simu. Leo ndo wanapelekeana, mtoto wa kike anampelekea message mtoto wa kiume, wanabadilishana na barua na simu. Sasa we mzazi, tunakuuliza, unampa simu mtoto wako wa kike ya nini unampa? Ndo maendeleo, maendeleo. Naam, angalia maendeleo yanavyomfikisha mtu. Hivi vyombo vya habari vyote kama television, radio, kila hivi vitu vina uzuri wake na ubaya wake, lakini ubaya nao ni mkubwa kuliko ule uzuri wake. Ubaya ni mkubwa zaidi. Globalization hii ya leo imeleta matatizo makubwa katika ulimwengu, hasa ulimwengu wetu. Baba amemfundisha vipi mtoto wake? Kamfundisha tabia njema, kamfundisha qiyamul islamia, lakini nje anasubiriwa na walimu wengine. Kwa hiyo mazingira ya nje ni mabaya sana. Japo wewe mama na baba nyumbani kwako utajitahidi kumlea mtoto wako, umejitahidi, umemlea mtoto vizuri, akishatoka tu ule mguu ukapita katika kizingiti cha mlango huko, sasa anakwenda kupata asatidha ambao kwamba wamebobea katika fani za tadris, anasomeshwa vitu vingine baidan amma kana tadrusuhu fil bayt, mbali kabisa na yale ulikuwa ukimsomesha wewe, anavipata vitu kama hivyo. Sasa kunusuru mambo haya, tunawaambia lazima mtu awe na mizania, lazima mtu awe anatizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini, anachukua maneno ya Bwana Mtume na maneno ya Qur'ani. Ndio maana sisi leo tunaona tunaharibikiwa tu. Kama tutatizama vizuri mwanzo wa kuharibikiwa kwetu ni nini, tutakuta ni kukataa amri za Mtume, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo chanzo cha ufisadi wetu. Hichi ni kisa waqiia, sio cha kubuniwa wala sio cha mtu akawa imagine baadaye kani, la, ni kisa kilichotokea. Kimetokea kisa kingine. Mwanamke, mtoto wa kike anaiogopa hijab kwa kuwa inamdhalilisha. Hijabu almar'atu almuslima.
Anaona kwamba nimeingia katika hijabu nitakuwa rajiiyatun mutaakhira, nikivaa maguo kama haya nitakuwa mimi sio mtu aloendelea, nitaka kuwa modern woman, mwanamke wa leo anayevaa jeans, anayevaa top, anayevaa sleeveless, mwanamke wa leo ambaye anavaa vituko vituko, anavaa kaabul ali. Nikivaa mabuibui haya nani atanijua kwamba mimi mutaqaddima? Kwa hiyo akaamua kuacha, ikawa libasu aljins, kivazi chake kikubwa avae jeans, avae suruali zile ambazo zinabana bana, zinamchukua zinamtoa shepu yake yote, anazunguka mwenyewe, utaona mkono utafikiria unataka kudondoka. Hivi ndivyo anavyopenda yeye. Wanasema siku miongoni mwa siku, jaa ilaiha malakul maut, malaika mauti amekuja akaichukua roho yake, wa hiya fi tilka libas, yuko katika vazi lile lile. Sasa watu wanakuja kumvua sasa, wapate kwenda kumkosha. Huwezi kwenda kukosha na majinsi yale. Kitu cha kwanza, maiti anapokufa mtu, unamvua nguo zake alizokuwa nazo, unamfunika nguo nyingine, masuruali yale yote yanatolewa. Sasa mughasila alipokuja anamvua nguo, jinsi ikakataa kutoka katika mwili, wakalivuta wakalivuta tena na tena, likakataa kutoka, wakalilazimisha wakalivuta, walipolazimisha likatoka na kipande cha nyama. Wakasema, jamani, jinsi limekataa kutoka, tutafute fatwa kwa wanachuoni, maiti wetu kakataa kuvua nguo, tufanye nini? Mwanachuoni akasema, bwana, idfinuha bijinsiha, mzikeni kwa jinsi lake. Wakaja wakarudisha vile vile nguo vile vile, wakamzika na nguo ile ile, kwa kuwa ni nguo aloichagua, ni nguo aliyoipenda kuliko ile nguo ambayo kaichagua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ile nguo iliyochaguliwa na Mungu na mtume kaipa mgongo, hakuitaka, kachagua yeye nguo ya kuvaa ni hii bwana, uonekane manake appearance yako mbele ya watu, manake someone very special mbele ya watu, na manguo kama ukavae kitu kama kile, majoto haya ni pamoja na kwamba yeye haipendi, anaitia ila na anamchukia mtu mwenye kufanya vile. Huu ukawa mwisho wake, jinsi alitoki, wakamchukua wakamzika na jinsi. Mwingine yeye akisikia adhan ndio mwanzo remote control iko mkononi mwake, inakwenda chaneli hii, akirudi chaneli hii. Eh bwana, hayya ala salah, adhan kama hiyo, yeye ndio mwanzo kashughulika na mambo ya kutizama michezo na hivi na hivi. Hii ni kawaida. Hata katika majumba yetu hatusali, tunakaa katika television kuanzia asubuhi mpaka usiku, tunakesha sisi na television, television ya sisi. Na bora tungekuwa tunatizama mambo mazuri yenye taalimu, yenye kupa, ni vitu vichafu ndio tunatizama. Basi siku ya kifo chake alikufa wa jihazu tahakkum fi yadiha, huku remote control iko mikononi mwake. Jamaa anakuja kuipachua kuitoa, haitoki. Kisa mumathila kama cha mwanamke anapenda kuvaa jeans, remote control inatolewa inatolewa mpaka inakaribia inavunjika, haitoki. Wakamuuliza alimu min alulama, akamwambia bwana, mzikeni na remote control yake, mzikeni nayo. Huyu siku ya Kiyama atakuja mbele ya Mungu na remote control, sijui anataka kumpeleka nani huko, kwa sababu alkullu yub'athu ala ma mata alayhi, man mata wa huwa sakranun bu'itha yawma alqiyamati sakran, atakayekufa mlevi atafufuliwa mlevi siku ya Kiyama. Man mata wa huwa yumarisu zina bu'itha zaniyan yawma alqiyama. Man mata wa huwa yulabbi bu'itha mulabbiyan yawma alqiyama. Man mata wa huwa sajidun yusalli bu'itha yawma alqiyamati sajida. Kila mmoja atafufuliwa kwa kitendo alichokiondokea duniani. Sasa yeye kaondokea na remote control, kwa nini asifufuliwe na remote yake? Mbele ya mahshar na remote yake itakuja ndani. Subhanallah, hii ni ibra. Faman shaa dhakara wama yadhkuruna illa an yashaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira. Afe mtu aondoke ulimwenguni vizuri, Asiondoke ubaya. Alikufa binti wa Kiislamu ambaye alikuwa ni mmoja katika mifano inapigiwa katika ulimwengu. Wanasema lamma jiat bimughassila litughassilaha, alipokuja mwenye kumkosha ili apate kukoshwa, wanasema lamma aradna an nuwaddiaha, tulipotaka kumtia udhu maiti yule, jalasat, tukamkalisha ili tumtie udhu katika viungo vyake vile, fabtasamat kaannaha ala qaidi lhayati, akacheka maiti, utadhani yuko hai. Maiti anacheka. Wakashangaa wakoshaji, mbona anacheka huyu? Wakauliza familia yake, jamani, tuelezeni ilikuwaje? Anasema binti yetu kanat afifa karima, binti yetu alikuwa mwema, hatujamshuhudia katika kibaya chochote. Sawamatan binnahari qawamatan billayl, usiku anasali, mchana anafunga, huwezi kumuona kitu kashughulika na mambo ya dunia. Qiraatul Quran na zamilati wake wote, ana maktaba ina Sahihi al-Bukhari, maktaba ina tafsiru al-Maraghi, maktaba vitabu vya dini vyote, sio Miss World nini Miss Universe, la, ni vitabu vya dini vyote mwanamke huyu. Sasa ilikuja heri, binti yetu anaposwa. Siku alipokuja mtu kutaka kumposa, alinyanyuka yeye akaenda kutia udhu ili apate kusali rakaatai shukri shakira lillah, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa akapata mume. Alipomaliza kutawadha akateleza, akadondoka, akaanguka, roho ikatoka. Kwa hiyo it means kwamba nyie mlikuwa mnamtawadhisha wakati yeye mwenyewe alikuwa akishatawadha, liannaha matat ala wudhu, kwa sababu ukafa katika udhu, kamaliza kutawadha tu anakuja kusali kadondoka. Sasa kaannaha kanat taqul, kana kwamba alikuwa anasema lima tuwadhiini waqad muttu ala wudhu, mbona unanitawadhisha na mimi nimekufa juu ya udhu. Udhu wa nini tena? Mimi nimekufa natawadha. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyokufa wanawake wazuri, watoto wa Kiislamu kama hao ndio wa kufuatwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo ilikuwa ni toke kidogo risala kwa wanawake wa Kiislamu na vijana wa kike wa kiume wapate kuchukua ibra katika maneno haya. Insha Allah Taala, tafsiru alquran taendelea katika wiki itakayokuja, na kesho Sayyida Aisha binti Abi Bakri ndio itakuwa tunaye katika muhadhara wetu wa Ummahatul Mu'minin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atu al-ijaba tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami'a hajatina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala